Niko na muda wa kitu kama miaka 9 sahihi kutokea tangu nifanye kazi kwa hospitali, lakini tuko na shida ya mishahara pale kazini. Tumekosa mshahara kwa muda wa miezi 3, mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 hatujapata mshahara. Kufikia saa hii tumeenda kwa kila ofisi tukiitisha hizi haki zetu ziko wapi, lakini kila ofisi yenye tumeingia hapa kwa hospitali ni kama ambaye tunadanganywa, na sisi tumechoka. Hivi ninavyozungumza mimi kama George nimeshindwa na kupeleka mtoto wangu shuleni na yuko klasi 8, ni awe ataripoti Malindi. Hospitali ndugu yangu yuko form 4 anapasa kufika Kakoneni Secondary, sina mpaka pesa. Hivi ninavyoongea nimelala njaa, nilipeza jana kunywa chai peke yake, na leo nimerauka kazini nikidai hii pesa ili kusudi nione kama itanisaidia, lakini nimekosa msaada. Kwa hivyo najiuliza, mimi ni mfanyikazi wa serikali ama ni mfanyikazi wa mtu binafsi? Na ujumbe huu nataka Amason Jeffah Kingi ausikie kwamba sisi tuko na majukumu. Wale walioko kwa maofisi kwa kila mwezi anawapa mishahara. Nina imani hakuna mfanyikazi mwenye yuko kwa ofisi mwenye hajapata mshahara wake mpaka leo, hata wa mwezi wa 9 walipata. Lakini kwa nini sisi health wa casual hatulipwi pesa zetu? Shida ni nini hapa kwa ofisi? Na tunaposimama kudai hii haki yetu ni kutishiwa kwamba sisi tutafutwa, sisi tutapelekwa hivi. Sasa tumefikiana kilele cha uchungu. Kama kudai haki yangu mimi ni nifutwe kazi, wacheni mnifute, lakini haki yangu ninaitaka, wanipe haki yangu nikasaidie familia yangu.
Nilichukuliwa hospitali tangu 2013, lakini engagement letter yangu nikaipewa 2015. Nimefanya kazi tangu hiyo 2013 mwezi wa 9 mpaka wakati huu. Lakini tangu wakati huo tulikuwa mishahara tunapata na tulianza kulipwa 9,000. Alafu ndo tukaja tukaongezwa tukawa tunalipwa 5,000, 15,000, sorry. Sasa tangu wakati huo mpaka sasa tulikuwa tunalipwa 15,000. Lakini kufikia mwaka huu mwezi wa 7, jambo ambalo limeniathiri na linanitatiza, hata mara zingine huwa ninawaza afadhali nife niache watoto wangu niwe siwaoni wakiteseka. Ni jambo ambalo ni la kupunguzwa mishahara. Mimi kama mfanyikazi wa hapa hospitali nilichukua loan 300,000 nikanunua plot. Nilichukua mwaka huu mwezi wa 3. Nikawa na matarajio ya kuwa nikatiwe mpaka huo muda ikiisha hiyo pesa nitafute loan nyingine nijenge niishi na watoto wangu. Maana niko na bwana, lakini bwana alipata ajali hawezi kufanya kazi. Mimi ndo baba ndo mama kwa nyumba. Kila jambo watoto wananitegemea na niko na watoto 6. Mtoto wangu wa kwanza ako darasa la 8, mtoto wangu mpaka mara zingine huenda nikalia kwa maofisi ya wakubwa kwa sababu ya kutaka msaada. Kuna huo mwezi wa 8 nilikuwa nimefungiwa nyumba, ninadaiwa mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Nilienda kwa wakubwa kwa ofisi, nikaenda kuwalilia. Nilipowalilia wakasema mishahara itaingia, lakini mishahara ilipunguzwa. Sasa nilipoenda kuangalia kweli kwa bank mwezi wa 8, mishahara ikawa imepunguzwa kuanzia 15,000 mpaka 8,000, ambayo pesa hiyo ilikuwa inanivunja moyo, maana nilikuwa sijui nitafanya nini, maana pesa hiyo inakatwa kwa loan Imarika. Sasa nilipoenda Imarika pesa ikawa imekatwa yote ni 8,000. Sijalipa nyumba na sijui nitaanzia wapi watoto chakula. Nikaenda kwa wakubwa. Nilipoenda kumuuliza administrator, aliniambia ya kwamba siku hizi kumetoka mfumo mpya ya kwamba wale ambao walisoma zaidi wako na certificate ya kazi, wao ndo watawekwa kitengo cha kivyao, na wenye hawakwenda na certificate za kazi watawekwa chini. Akasema kuna technicals na non-technicals. Akatugawanya kwa magrupu mawili. Akasema non-technicals watalipwa na hospitali, technicals watalipwa na county. Sasa tukashangaa, tukashtuka na tukamuuliza maswali. Kama akatuita mkutano siku moja, tukaenda kumuuliza maswali. Kama county ilikuwa imeshindwa na sisi na tuko na miaka karibu ya 7, wengine 10, wengine miaka 9. Kama county ilikuwa imeshindwa na sisi, kwa nini haikutuandikia barua? Tukajua tumeachwa na county, county ikatulipa pesa zetu za ile miaka tumeitumikia, halafu ndo tukarudishwa hospitali kama vibarua.
Nilipokaa akasema baadaye hiyo mishahara iliyokatwa mtarudishiwa hizo pesa zenu, na kuanzia mwezi huo wa 9 mtalipwa mishahara ile ya kawaida, na ikifika tarehe 5 mtakuwa mmepata. Saa hii ni tarehe 12, pesa hazijaingia. Tukimfuata admin na tuko na miaka pale, anasema mpaka kutolewe contract letters tusaini kama vibarua upya, halafu ndo kama ni kupewa pesa tufanye nini, tulipwe. Na sisi bado tunateseka. Mtoto wangu pia walikuwa ni waende hao wawili, huyo wa class 8 aende shule, huyo wa class 4 aende shule. Sijui nifanye nini, uniform zimepasuka na ni mimi sina pesa, ukienda kwa account hakuna kitu. Kwa hivyo limenishtua, na nilikuwa ninauliza swali, ikiwa kuna huo mgawanyiko wa technicals na non-technicals, mbona kuna wenzetu huko nyuma walikuwa wengine hata hawakusoma na wakachukuliwa vibarua hospitali, wakakaa baada ya muda fulani hawakumaliza hata miaka 4 5, wakachukuliwa permanent na wanafanya kazi. Kwa nini leo hii sisi tubaguliwe? Tuambiwe wengine wamesoma ni technicals, wengine si ni non-technicals. Hilo jambo linanihuzunisha hata kufikia wakati huu nimeshikwa na ulcers, nikikaa mahali yani nasikia roho kulia, kichwa ya akili zinavurugika, yani sijui nifanye nini. Mara zingine huwa nasikia hata natamani nijiue ili nisione watoto wangu vile wanavyoteseka.
Casual wenye wameathirika kwa hii hasara hii, tukienda kwa Kilifi County nzima ni casual 1,800 ambao wako kwa Kilifi County ambao wanafanya kazi na health. Hapa kwa hospitali hii ya Kilifi kuko na casual 106. Sisi sote tukiwa kwa hiyo gurudumu moja hatujawahi ona mshahara. Shida iliyoko hapa kwa kazi ni moja tu. Wakati ukisimama kudai haki yako kidete kama hivi, inasemekana wewe utafutwa kazi. Na ukisimama ukitaka kuuliza maswali unasemekana wewe unauliza maswali ya kisiasa. Palipoko na haki, haki ya Mungu, mimi kila siku narauka nije nikufanyie kazi wewe. Kwa nini wewe tajiri wako akulipe mapema, mimi wangu anafeli kunilipa? Swali hili ndo ninaliuliza kwa gavana. Kwa nini sisi wafanyikazi wa hospitali tunakosa mishahara sisi casual? Shida ni nini hapa kwa hii department? Maswali hayo hayatakikani kuulizwa hapa. Tukiuliza maswali hayo inasemekana wewe unauliza mambo ya kisiasa. Lakini hii ni haki yetu.